Kuna mafundisho ambayo yamesambaa sana miongoni mwa Wakristo, ambalo moja linaonyesha kwamba Mkristo anaweza kuwa na laana au akalaanika, namba moja. Alafu namba mbili linaloonyesha kwamba shetani anaweza akamfuatilia mtu kwa kupitia laana kizazi cha tatu hadi cha nne. Unaona hiyo? Na kwamba laana inaweza kumfuatilia mtu kizazi cha tatu hadi cha nne ikaendelea. Sasa haya mafundisho yamekuwa na nguvu kiasi kwamba watu wengi wanayaamini namna hiyo. Lakini je, ndivyo imeandikwa kwenye maandiko? Hebu tuangalie sasa msingi wa laana kufuatilia kizazi cha tatu hadi cha nne. Hilo fundisho limetokea wapi? Ukiangalia vizuri utaona wananukuu kwenye andiko hili hapa. Anasema hivi, anasema Mungu alikuwa anaongea. Anasema hivi, usivisujudie wala kuvitumikia. Alikuwa anakataza watu kwa kufanya ibada za sanamu. Akasema, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Hapa ndio wanapotokea. Kwa hiyo kutokea hapa kuna fundisho linazuka kwamba kuna laana zinaweza zikawa zinafuatia kizazi cha tatu hadi cha nne. Na hiyo notion imempa shetani nguvu sana kiasi kwamba tumepata Wakristo wengi wanafanya maombi hewa ambayo hayapo, kuvunja vitu ambavyo havipo kwa mujibu wa maandiko. Andiko inasemaje? Angalia msingi uko hapa, cha wanichukiao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Hapo ndipo palipo na msingi, cha wanichukiao. So sio kizazi cha tatu hadi cha nne cha yeyote hata ambaye anampenda Mungu, ni cha wanaomchukia. So kwa mfano, umeona sasa hapo tofauti. So kwa mfano, kama baba alikuwa ni mwabudu sanamu, afu Mungu akamwadhibu, ile adhabu haiwezi kaenda kwa mtoto kama mtoto hatakuwa mwabudu sanamu. Umeona sasa? Na hizi ni adhabu, sio laana. So huwezi ukatumia andiko hili kusema ni laana. Umeona sasa? Ni nini? Ni adhabu. Kwa kama alimpiga baba kwa sababu ya kosa la ibada ya sanamu, afu na mtoto naye akaendelea kumchukia Mungu, muumba mbingu na nchi, akaendelea kumchukia Mungu, akaendelea kufanya ibada za sanamu, naye atapigwa kama baba yake alivyopigwa. Kwa ataendelea Mungu kufanya hicho hadi kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao. Umeona? So hiyo cycle haiwezi kaproceed kwa mtu ambaye labda wewe babako alikuwa mwabudu sanamu afu wewe ukamwamini Yesu Kristo ukawa sio mwabudu sanamu, haiendelei. Umeona? Kwa hiyo ni kwa watu wanaomchukia tu. Akasema hivi, nami na rehemu na warehemu maelfu elfu wanipendao. Umeona sasa? Na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo huwezi ukaitumia hii kuonesha kwamba eti kuna kitu, kuna continuation hadi mtu wa Yesu anahangaika na vitu ambavyo yeye ameshampenda Yesu. Biblia inasema hivi, Yesu aliongea neno hili hapa, akasema kwamba Mungu anatupenda sisi. Anasema hivi, kwa maana Baba mwenyewe awapenda. Kwa hakuna Mkristo ambaye hapendwi na Mungu kwanza, namba moja. Kwa nini? Anasema kwa sababu mmenipenda mimi. Huwezi ukasema eti wewe una Yesu alafu unamchukia Yesu. Umeona sasa? Kwa hakunaga, yani hapo hatuja discuss kwamba Mkristo hawezi kulaanika. Bado hatuja discuss, tunaliangalia tu neno tu kama lilivyo lenyewe kwamba okay, kwa maana wale wanaompenda Mungu hayo mambo ya adhabu hayaendi. Kwa kama baba yako alikuwa hampendi Mungu, alimkataga Yesu, adhabu ziliishia kule kule. Wewe ulivyoingia kwa Yesu tu tayari unampenda Mungu kwa sababu umemwamini nani? Kristo Yesu. Umeona sasa hapo? Hiyo na kwa hiyo sasa kibaya ni hiki hapa. Kwenye hili andiko la Kutoka 20 hili, na ukumbuke hii ni amri, iko katika amri 10, iliandikwa kwa vidole vya Mungu mwenyewe. Hapa haihusiani kabisa na shetani ile andiko. Ile andiko halihusiani kabisa na shetani. Kwa hiyo huwezi ukatumia ile andiko kumuempower shetani. Ukasema eti shetani anafuatiliaga watu kizazi cha tatu na cha nne, au shetani anawapigaga watu kizazi cha tatu na cha nne. Halihusiani kabisa jambo hilo. Halihusiani kabisa na shetani. Hii ni sifa ya Mungu, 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 Mungu mwenyewe, sio shetani, Mungu. Yeye ndio kama baba alikuwa anafanya ibada za sanamu akamchapa, naye mtoto akazaliwa naye akaendelea kufanya kama baba yake, na atamchapa. Ataendelea hivyo hadi kizazi cha nne. Kama wataendelea kufanya hiyo ibada ya sanamu ataendelea kuwapiga. Lakini kama baba amefanya afu mtoto akaacha, Haingii kwenye grupu la wamchukiao, anakuwa ametoka. Kwa hiyo hakuna hiyo cycle ya continuation ya adhabu kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto, hamna. Na hiyo inaenda sawa sawa na ile andiko. Waisraeli waliomba ufafanuzi, wakasema hivi, lakini ninyi mwasema, waliomba ufafanuzi, mbona anasema kwani yule mwana asiuchukue uovu wa baba yake? Anasema kwa nini yule mwana achukue uovu wa mama yake? Yule mwana atakapofanya yaliyo haki, yaliyo halali na haki, na kuzishika amri zangu na kuzitenda, anasema hakika ataishi. Umeona ile jibu? Hakika ataishi. Kwa hiyo kama mtoto yeye ameachana mambo ya kumchukia Mungu, yeye hataingia kwenye zile adhabu ambazo baba yake alipigwa. Kwa kama baba alipigwa kwa adhabu fulani, haiwezi kaenda kwa mtoto. Akafafanua akasema hivi, roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. So ile notion ya kudhani kwamba eti kwa sababu baba alikuwa mwabudu sanamu basi adhabu aliyopewa baba itakuja kwangu ni ya uongo, kwa sababu inategemea, yani utapigwa adhabu ya baba yako kama na wewe utafanya kama baba yako. Hiyo ndio maana yake. Anasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Mwana hatachukua uovu wa baba yake. Kwa hiyo ni independent. Wewe uliabudu sanamu baba aliabudu sanamu akapigwa. Na wewe ukiiga kama baba yako alivyofanya ukaanza kuabudu sanamu, na wewe utapigwa. Kizazi cha pili hicho. Na mtoto wako naye akiiga kama ulivyofanya wewe unavyoabudu sanamu, naye atapigwa. Kizazi cha tatu hadi cha nne anaendelea hivyo hivyo. Mungu anafuatiliza ile adhabu aliyoipiga kwa baba yako ataiendelea kama na wewe utaendelea kumchukia Mungu. Lakini kama akikataa au mtoto au wewe ukakataa, ina stop. Akasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe. Umeona? Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Kwa hiyo hizo ndio hukumu za Mungu, hazitegemei. Nikupe mfano mmoja ambao kuna mfalme wa Israeli alikuwa anaabudu sanamu, anaitwa Jehoiakimu. Huyu hapa alikuwa anaabudu sanamu na akaifanya Israeli yote iabudu sanamu kwa sababu alikuwa ni mfalme. Alihukumiwa na Mungu kwa adhabu gani? Aliinua taifa la nani, mfalme Nebukadneza, taifa la Babeli likaivamia ile nchi ya Israeli, na yule mfalme akatawaliwa na Babeli, na baadaye akaja akafa. Mbona adhabu, baba anapigwa, lakini mtoto akaja akalisi kile kiti cha kifalme, naye Biblia inasema akafanya kama baba yake, akafanya maovu kama baba yake. Mungu akafanyaje? Akapiga tena adhabu ile ile, akachukua taifa tena la Babeli, akampiga yule mfalme. Mbona? Kwa hiyo sasa anapatiliza uovu wa baba yake, mtoto wake naye anafanya the same. Kwa hiyo adhabu iliyopigwa kwa baba yake inarudi kwa nani? Kwa mtoto. Vile vile aliyelisi tena kiti cha Yekonia naye akafanya kama baba yake, maovu kama baba yake. Kwa hiyo ikawa ni kizazi cha wanaomchukia Mungu. Kwa hiyo adhabu ile ile ikaendelea. Na mfumo ule ule wa kuanguka ukawa ni ule ule, wanapigwa kwenye vita wanakufa, wanapigwa wanakufa, na taifa linalotumika ni lile lile moja. Kwa hiyo hizo ndio maana ya lile andiko, kwa sababu alimchukia. Lakini kuna mwingine baada ya hapo akaacha. Kwa Mungu hakuhusika na hicho kitu tena, kwa sababu uovu wa mwenye uovu, roho itendayo dhambi ndio itakayo kufa. Kwa hiyo Mungu asingeweza kumhukumu Yekonia kama Yekonia angeacha kutenda mambo kama ya baba yake. Umeona sasa hiyo? Kwa hiyo adhabu zingeishia tu kwa baba yake basi. Haya. Kwa hiyo ni concept namba moja. Kwa hiyo concept ya kudhani kwamba shetani anafuatilia. Kwanza shetani hana mamlaka wala hawezi kumlaani mtu. Hiyo namba moja. Namba mbili, shetani hana mamlaka ya kumpiga mtu akafuatilia eti naye, kwa sababu shetani sio mhukumu wa haki. Eti kwamba eti kwa sababu wewe uliabudu sanamu shetani aanze kukupiga wewe eti kwa sababu uliabudu sanamu akufuatilia hadi kizazi cha tatu. Ni uongo, hakunaga hiyo sifa. Shetani hana hizo sifa. Na andiko lipo kwenye Amri Kumi linamhusu Mungu. Kwa tatizo ni kwamba, kwa hiyo ni hatari Mkristo kuamini kwamba shetani anaweza kumfuatilia na kwa kupitia laana fulani kizazi cha tatu hadi cha nne. Tayari umemempower. Mbona? Kwa hata kama ni vita za kawaida tu za kupigana na kusema, kwa sababu vita vyetu sio vya damu na nyama, vya kupigana na shetani, wewe unadhani ni laana. Sijui ni nani aliyekufanya kwamba udhani kwamba kila mabaya yakikupata yanatokana na laana. Na hiyo ni bonge la deception. Hiyo namba moja. Namba mbili, hakuna Mkristo anayeweza kuwa na laana. Hiyo namba moja. Wala kulaanika. Tuelewane vizuri. Huwezi ukawa Mkristo kama una laana, na huwezi Na laana kama ni Mkristo. Kwa hiyo notion ya kuzani Mkristo anaweza kuwa na laana yoyote ni notion potofu sana. Nathibitishaje? Biblia inasema hivi, Kristo alitutoa katika laana ya Torati. Hii hapa anasema hivi, Kristo alitukomboa past tense katika laana ya Torati. Laana ya Torati ni nini? Ni laana itokanayo na kuvunja sheria yote ya Mungu iliyoko kwenye Torati. So kwa mfano, Torati inasema kwamba usizini, ukazini umelaaniwa. Umeona sasa? Hasa hii laana itokanayo na wewe kukosea, kuvunja amri za Mungu au kuvunja sheria yoyote ya Mungu, kwa sababu Torati ni zaidi ya amri za Mungu. Ni kila nukta iliyoandikwa kwenye kitabu cha nini? Cha Torati. So kwa mfano, Torati ilisema kwamba azinie mtampiga mawe afe. Wewe ukamwona mtu anazini usimpige mawe, tayari umelaaniwa kwa sababu umevunja miongoni mwa nukta. Anasema hivi, kwa wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Haya, msingi wa kuwa chini ya laana, maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote, sio anayedumu katika asilimia 99, asiyedumu katika yote yanayoandikwa katika kitabu cha Torati. So ukishika 99 ukakosa kamoja, uko chini ya laana. So kwa sababu kwa mujibu wa Mungu hakuna hata mwanadamu mmoja aliyeweza kushika sheria zake, ndo akasema wote wametenda dhambi, hakuna haki mwenye haki hata mmoja. Kwa hiyo kwa sababu hiyo wote wakawa wako chini ya nini? Ya laana. Wote wanadamu wote katika ulimwengu wote wakawa chini ya laana. Lakini Yesu alipokuja akatutoa kwenye hiyo laana. Kwa njia ya kufanya nini? Ya kuangikwa msalabani. Akalaaniwa kwa niaba yetu. Unaona? Kwa anasema Kristo alitukomboa, unaona, katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. So angalia sasa lengo la Yesu kukutoa kwenye laana. Hapo ndo palipo na msingi sasa wa kauli ya kwamba hakuna Mkristo ambaye anaweza kuwa na laana wala kulaanika. Msingi wake ni huu hapa. Anasema kwamba ili kwamba, sikiliza sababu ya kutolewa kwenye laana, ili kwamba baraka ya Ibrahimu, so namba moja, uweze kubarikiwa, iwafikie mataifa. Mataifa ni watu wote sasa, kwa sababu ilikuwa haiwezekani mtu yeyote apokee baraka ya nani? Ya Ibrahimu, kwa sababu kila mtu amelaaniwa. Umeona? Ili kwamba baraka ya Ibrahimu afikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate, anaifafanua ile baraka, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo kumbe ilikuwa haiwezekani tupokee Roho Mtakatifu kama tuna laana. Kwa hiyo ikabidi Yesu afe msalabani ili kutoa laana. Kwa hiyo kumbe laana haitoki. Umeona sasa? Haitoki kwa njia ya kukemea. Umeona changamoto hiyo hapo? Laana haitoki kwa njia ya kukemea. Lakini leo tuna maombi mangapi hewa ya kuvunja laana? Laana haitoki kwa kukemea, inatoka kwa kuamini Kristo Yesu. Kwa mtu akitaka kuvunja laana ni amwamini Yesu, kwa sababu Yesu ndo aliyelaaniwa kwa niaba yake. Kwa kifo cha msalaba ndio kinachovunja laana. Kwa ili laana iache kufanya kazi kwako, sharti ufe wewe au utafute aliyekufia ambaye ni Yesu Kristo. Umeona sasa hiyo? Laana haitoki kwa kukemea, na ndio maana kila siku watu wanafanya maombi ya kuvunja laana, hazitoki. Laana inatoka kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Hiyo namba moja. Namba mbili, hauwezi ukapata Roho Mtakatifu kama una laana, na ndio maana ilibidi Yesu afe msalabani atoe laana ili upate Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa, kumbe huwezi ukawa unajiita Mkristo alafu ukasema una laana. Ni bonge la kuchanganyikiwa akili, bonge la confusion, ni Ugalatia. Sema enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Unaamini una Roho Mtakatifu, at the same time unaamini una laana, akati maandiko yanaonyesha havichangamani wala haviwezi kukaa pamoja. Huwezi ukawa na Roho Mtakatifu kama una laana, na huwezi ukawa na laana kama una Roho Mtakatifu. Havikai pamoja. Umeona? Kwa hiyo ni ujinga wa hali ya juu. Mkristo anajiona na Roho Mtakatifu, at the same time anajiona na laana. Ndio umechanganyikiwa akili, Mgalatia. Umeona? Ili kwamba baraka unatolewa kwenye laana ili baraka upate kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama ulishapokea Roho Mtakatifu, maana yake hauna laana. Na kwa sababu unaye Roho Mtakatifu, huwezi ukalaanika. Umeona sasa? Huwezi ukalaanika kwa sababu ili uweze kulaanika Roho Mtakatifu kwanza asiwepo. Umeona hicho kitu? Na wewe Roho Mtakatifu anakaa kwako kwa sababu umemwamini Kristo Yesu na sio kwa sababu haukosei. Kwa hiyo sasa hii notion ya kuzani Mkristo anaweza kuwa na laana ni notion ya Kigalatia Ambayo yani ni uwe umerukwa na akili au huyajui maandiko kabisa. Na ndio maana tunafundishana hapa ili uweze you have to come to your senses kwamba ujue kwamba okay, kumbe nakosea kuzani ninaweza kuwa na laana au kulaanika. Hakunaga Mkristo aliyelaanika, aliye na laana au anaweza kulaanika. Haiwezekani. Ushahidi kwamba unaye Roho Mtakatifu, yaani kwamba kitendo cha wewe kusema au kwa kujua kwamba una Roho Mtakatifu ni ushahidi kwamba hauna laana. Ila kama hauna Roho Mtakatifu basi umelaaniwa. Kwa sababu kila asiye na Roho Mtakatifu yuko chini ya laana. Na uthibitisho kwamba hauna laana ni pale kwa sababu unaye Roho Mtakatifu. Maandiko yanasemaje? Kwenye Warumi 9, Warumi 8:9 anasema hivi: mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo huyo sio wa Kristo. Kwa hiyo sasa huwezi ukajiita Mkristo kama huna Roho Mtakatifu. Umeona? Anasema hivi, mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo huyo si wake. Anasema hivi, akasema hapa chini, angalia mwishoni, akasema hivi, mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo huyo si wake. Masikio, umeona hii statement? Hiyo ndio definition ya Mkristo. Mkristo ni nani? Ni yeyote mwenye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huwezi ukasema wewe una Roho Mtakatifu at the same time una laana. Akati maandiko yanaonyesha kabisa ili uweze kupokea Roho Mtakatifu laana zilitolewa kwanza. Umeona? Na tumeona kabisa shetani hawezi kumlaani mtu, hata alivyomwangusha Adamu kwenye dhambi. Hakuweza kumlaani. Alisubiri Mungu ndo aje alaani ardhi, wala hakumlaani Adamu, na akasubiri Mungu aje kuwapa adhabu akina Adamu. Umeona? Akawapa Adam na Eva adhabu na akamlaani shetani mwenyewe. Akasema, umelaaniwa wewe, akamlaani yule nyoka. Umeona? Lakini shetani hawezi kukulaani. Na ndio maana Mungu alimwambia kwamba alimwambia Ibrahimu, atakayejaribu kukulaani nitamlaani. Kwa sababu huwezi kumlaani aliyebarikiwa. Alijaribu kufanya yule Balaamu kuwalaani Israeli walivyokuwa wamebarikiwa. Alishindwa, akashakuwabariki. Na mpaka Mungu anakuonya kwamba usimlaani mtu fulani aliyebarikiwa, kwa sababu kwa mfano ukijaribu kumlaani Mkristo, kwanza ile laana haitampata kwa sababu ana Roho Mtakatifu, namba moja. Namba mbili, utaishia kujilaani mwenyewe kwa sababu Mungu alisema nitamlaani akulaanie. Kwa hiyo wewe unapojaribu kulaani ina replicate, yani inakurudia kwako. Kwa hiyo Mkristo anaweza kwa hiyo unatakiwa, yani ni hatari zaidi kumlaani Mkristo kwa sababu utalaani alafu laana haitampata kwa sababu anaye Roho Mtakatifu. Unaona? Namba moja. Namba mbili, utaishia kulaaniwa na Mungu. Umeona sasa? Kwa hiyo wewe ambaye huna Roho Mtakatifu sasa ndio utaishia kuondoka na laana. Kwa hiyo unamlaani mtu alafu unaondoka na laana wewe. So Mkristo katika Kristo Yesu, kwa sababu ya kazi ya msalaba, kwa sababu anamwamini Yesu Kristo, ametolewa kwenye laana. Sikatia hili neno, Kristo alitukomboa katika laana, kwa kuwa imeandikwa amelaaniwa kila mtu angekuwa juu ya mti. Sababu ya kutoa kwenye laana ni ili kwamba upate kupokea nini? Ahadi ya Roho Mtakatifu. So mafundisho ya kuzani Mkristo anaweza akalaanika au laana kumfuatilia kizazi cha 3 hadi cha 4 ni mafundisho potofu, na lile andiko la Kutoka 20 ambalo lipo kwenye amri 10 ni matumizi mabaya, kwa sababu andiko lile halimuhusu shetani kabisa, linamuhusu Mungu, na nimeeleza jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo hizo potofu mbili nilisikitika sana nilipojua, nikagundua kwamba tumempa shetani vitu vikubwa ambavyo hana. Shetani hawezi kumlaani, hakuna popote katika maandiko ambapo shetani alimlaani mtu, wala shetani tena, shetani hana mamlaka yoyote ya kumfuatilia mtu kwa adhabu, sijui hadi kizazi cha 3 na cha 4, hana hayo mamlaka. Hakuna popote. Amina.